Tulikuwa na nominated wachache. Hata wangenominate watu hata haisuru, wacha tuwe 210 wa nominate hata 100.
Hata 100 peke yake. Lakini idadi ambayo bila shaka na
Wacha tuseme tuwe 210 wa nominate kina mama 100 hapa. Then wanakuja 3 310. Na ukiangalia hiyo level wakiwa 310 pato hata hatufikii level ya leo. Leo tuko 349. Imagine, hii ni msiko mkubwa ambayo wale wanataka mamlaka, hata kama wanataka mamlaka, hakuna mtu ambaye ni mawe ataishi Kenya miaka yote. Kenyatta aliyepigania uhuru wa nchi hii hayuko. Moi waliopigania uhuru wa nchi hii hayuko leo. Masinde Muliro waliopigania uhuru wa nchi hii hawapo. Kina Ndenge, kina Matiba, kina Bama Hirisi na wengine wengi. Wengine wangali hai, kina Jaramogi Oginga Odinga, wengine walikufa. Ina maana si vizuri kutengeneza sheria ambayo itaweza kufaidisha watu wachache ambao wanakaa kwa mamlaka na wengi wao waendelee kuumia. Hiyo ndio maana Rais Uhuru Kenyatta ameongea kidogo kwa kumsikiliza naibu wake, na akasema wacha tusikie pia maoni ya huyu. Maoni si yake. Hata MCS wamekutana pamoja naye. Hapa si kwamba BBI imepingwa. Hakuna mtu hata mmoja amepinga BBI. It is a matter of consultation. Amesimamishwa kwa siku chache, kwa masaa tu. Wafanye consultation, waambie wale experts ambao wanaandika kwa lugha ya kisheria wa insert maneno ambayo itakuja kuleta umuhimu kwa wananchi wa Kenya. Hiyo ndio maana imesimamishwa. Ili wakienda kulaunch, walaunch wakiwa wote. Wasilaunch na viongozi nusu na wengine wameachwa nje. Tungependa kuona launching hiyo ikifanywa na viongozi wote katika nchi ya Kenya, wote wakuweko hapa. Lakini swala hili ambalo sasa watu wengine wanaona kwamba hata ingeanza leo ni kama watu wako na push watu wengine waende kuona kama as if iko imepingwa na hakuna mtazamo wa kupingwa. Hapa swala ni kwamba imesimamishwa kwa sababu wafanye consultation kwa makanisa, wafanye consultation kwa political party, kwa political leaders, wafanye consultation kwa experts, so that tuende kama nchi moja ambayo BBI ndio lengo yake, kwamba si kugawanyisha nchi bali ni kupatanisha Wakenya.
Asante, asante sana. Tunaelekea kumalizia, labda bwana Kiboi, tukielekea tu kumaliza, labda uelimishe watu, maanake kuna baadhi ya watu wanapitia changamoto. Sasa unakuta kwamba mwajiri anamsimamisha kazi mara moja bila yeye kutarajia, na unakuta kwamba mtu huyu anakuja kuhangaika katika maisha. Sheria inachukua mkondo upi iwapo mtu atasimamishwa kazi bila yeye kutarajia? Labda elimisha tu watu ndio wakaweze kufahamu.
Asante sana wandugu watazamaji, nataka kusema sheria iko wazi. Hakuna mwajiri, hata yule mtu wako umeajiri nyumbani, utaamka asubuhi na kusema hakuna kazi. Ukitaka kuachisha mtu kazi, unampa ilani ya siku 30 aweze kujua ya kwamba kazi hiyo inaisha na hautahitaji mtu mwingine mahala pale. Ya pili, kama ni mtu ambaye unaona ya kwamba ameweza kufanya kazi kwa muda pamoja na wewe, kuna njia ya kuweza kumfanya. Unaweza kumpa miezi 3 mishahara na kumwambia kuanzia sasa sina kazi ambaye niliyokupa imeweza kuisha kulingana na uchumi uliopo. Na kuna mtu ambaye anaamuka asubuhi anaona wewe sura yako haifai, wewe ni mtu ambaye labda si hauna uwezo, anaamuka na kukutimua na kuongeza mateki, matusi na kila kitu. Nataka nikwambie iko sheria ambaye inalinda mfanyikazi. Sheria hiyo ukiona umedhulumiwa, najua wengi katika unions ni watu ambaye labda wananunuliwa na pesa kidogo, unaenda kwa leba. Kama inashindikana, tuko na kituo cha sheria ambaye ipo hata hapa Trans Nzoia. Hiyo itakusaidia hata bure, haihitaji pesa, na itakushughulikia uweze kulindwa. Hatutakubali watu ambaye ni watu wanaodhulumu wengine kwa utajiri wao, kwa ukubwa wao, jinsi wameiba mali ya nchi na taifa, kuona ya kwamba wao ndio miungu midogo ili kunyanyasa walio wadogo. Sheria ipo kulinda mfanyikazi. Hakuna atakayeamka asubuhi na kuweza kuterminate kazi ya mtu. Hiyo hakuna. Sheria ipo kuwalinda. Na kama labda kuna mmoja ameweza kudhulumiwa kule nje, iko ofisi ya civil societies, wanaweza kuingia wakaweza kupata haki. Wakishindikana wanaweza hata kunitafuta, ninawaelekeza jinsi inavyoweza kusaidika. Maana nikiwa hapa Trans Nzoia, Sitakubali dhuluma yoyote kutoka kwa tajiri kwa ajili ya mfanyikazi. Sitakubali dhuluma yoyote kwa maskini ambaye hawezi kujitetea. Maana ninajua kinachowafanya matajiri kuweza kujivuna sana ni kwa ajili ya kuteka mahakama nyara, kuteka kituo cha polisi nyara, ili kuweza kudhulumu wadogo. Lakini tuko tayari kwenda head on pamoja, hata kama ni polisi tutashitakana na polisi. Kama ni mahakama itakataa kuchukua nafasi, tuko na ofisi nyingine tunaweza kushughulikia. So iko sheria, msikubali kudhalalishwa, msikubali kuhujumiwa, bali muje na muje mbele, mlete shida zenu, msije mkakubali kuhujumiwa na matajiri, maana pasipo nyinyi hawa matajiri hawapo. Ndio tunasema nikiwepo kama mwenyekiti, sitakubali Trans Nzoia mtu yeyote, hata akifanya kwa muhindi. Wewe toka, mimi nitakusaidia kuonyesha barabara na tutapambana na wafidhuli wachache hawa. Asante.
Asante sana, bila shaka tunamaliza mpenzi mtazamaji, sababu ya muda kidogo, shughuli za hapa na pale. Labda Bwana Kephar, neno lako la mwisho kwa mtazamaji, alafu tutakuwa tunamaliza.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa kama nchi ya Kenya na wana Trans Nzoia, tumeona janga la COVID-19 limekonga viongozi wengi kutoka makanisa, kutoka kwenda kwa viongozi mbalimbali, wafanyabiashara, wakulima na wanafunzi. COVID-19 Trans Nzoia imekuwa sasa ndio tisho kubwa kuliko kila kitu. Tumeambia watu wetu kwamba popote mlipo, usiongojee polisi akusimamie wala akuharakishe ndio ukaweze kuvalia maski yako. Jilinde wewe mwenyewe, valia maski yako, osha mikono yako, weka ile tunaita social distance, ili kwamba wewe usije ukadhulumiwa na maaskari kwa sababu kwamba umeshikwa hujavalia mask. Na ujue kwamba minimum fine ya kutovalia mask ni shilingi 5,000, maximum shilingi 20,000. Kwa hivyo ningependa kuambia kwamba wana Trans Nzoia waweze kujilinda wao kwa wao, kwa sababu hata mmeona COVID imestrike wale watu tunawajua, tunawafahamu, ndugu zetu, madada zetu, marafiki na hata wengine ni jamaa. Si vizuri zaidi sana uweze kuandamwa. Na kama hautafalia na kama hutaki kusikia, polisi wataharakisha wewe na watakusaidia wewe mwenyewe uende mahali penye unaweza kuvalia mask bila kuambiwa. Thank you.
Asante, asante sana Bwana Kiboi, neno lako la mwisho.
Asante sana watazamaji wetu pamoja na wana Trans Nzoia. Ombi langu ni kwamba afya ni wewe mwenyewe. Licha tumelia mahospitali hayana hii, hayafanyi hii, kaunti haifanyi hii. Wewe mwenyewe ujilinde, uweze kuona ya kwamba umejinufaisha na kunufaisha jamii yako. Katika mji wako weka maji, sanitizer, weka masks mpaka kwa nyumba hizo zote ziwe hata ile extra. Tusitazamie msaada wa bure na tuendelee kufa. Maana mmeona hata leo mawaziri wanaomba helikopta iwatoroshe Nairobi. Mimi nataka kuambia sisi wenyewe tujilinde kwa ile resources, rasilimali yetu ndogo tulio nayo, tuweze kulinda jamii zetu ili tuone ya kwamba, na msione ya kwamba labda serikali inawadhulumu. Licha tuko na naye wachache ambayo wanaitumia kwa kulangua watu. Hiyo muweze kuweka na ndipo tuone watapitia wapi, kwa maana polisi wakikushika wanataka 5,000. Na hiyo nataka kusema 5,000 itabaki mfukoni mwako kwa sababu wewe utakuwa umejilinda ukiwa na hiyo barakoa yako, ukiwa na sanitizers yako katika mji. Na tutawacha hii sheria tukiitii ni kwa ajili yetu wenyewe, sio polisi. Asante.
Asante sana mpenzi mtazamaji, bila shaka imekuwa ni kipindi cha mtazamo wa kaunti. Bila shaka tumekuwa tukizungumza masuala ambayo yanamhusu mwananchi katika kaunti ya Trans Nzoia na pia masuala ambayo yanakuhusu mwananchi katika masuala ya kitaifa. Asanteni sana Bwana Kephar pamoja na Bwana Kiboi kwa kuweza kutenga muda na kuweza kuzungumza na watazamaji.
Asante.
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, hadi juma lijalo tutakuwa nawasilisha maswali yako nikikusanya zaidi, alafu watakuwa wanajibu. Mpenzi mtazamaji, mimi naitwa George Etyang, kichwa nazingatia masharti ya Wizara ya Afya. Tukutane juma lijalo.